Kipindi cha kwanza kwa kusema kweli sawa wadogo walikuwa wanatuangusha. Lakini baada ya kuingia huyu bwana mdogo Nasoro Kapama kafanya kazi yake ambayo ametumwa na kocha.
Nasoro Kapama,
Kwanza kudhibiti mashambulizi ya Ihefu. Unaona? Na kazi ile kaitekeleza vizuri tu. Baada ya pale mbele, kwa kusema kweli jini Baleke. Yaani sio jini, tuseme jinamizi.
Jinamizi Baleke.
Jinamizi Baleke. Maana ukisema jini unakosea. Uwezo wake na toka amekuja Simba kwa mechi 14 kufunga goli 11 haijawahi kutokea striker yote Afrika Mashariki hii.
Wanasema kwamba wanamfananisha na Mayele.
Yaani bado sana.
Bado kivipi?
Yaani Mayele mwenyewe alipo kwa Kongo kamtoa hat-trick mara mbili kuna ufungaji bora.
Na akakimbia.
Kakimbia. Amekuja Tanzania. Ndugu yake akasema brother, mimi nakuja huko huko nije kukuonyesha kazi. Na kweli amekuja dirisha dogo, amemuonyesha kama kazi uliyokimbia ndio hii. Na anamuonyesha
Kwa tafsiri hii unayosema, labda kama ingetokea Mayele na Baleke wangeingia hapa msimu mmoja, na imani kwamba viatu hivi vya ufungaji bora vingeenda kwa Baleke.
zaidi ya mara tatu. Kwa hivyo ni mchezaji bora mwenye uwezo wa kufunga. Wewe unaangalia tu kwenye takwimu ya mechi zake. Amecheza mechi ngapi na amefunga magoli mangapi? Chukulia Mayele akiwa ameanza msimu toka mwezi wa 8 ulipoanza ligi hadi leo hii ana goli 15. Unaona? Huyu ameingia katikati ya msimu ana mechi 14 ya mashindano yote ana goli 11. Unajua kama huyu mtu si mtu wa mchezo. Na leo mechi 14 ana goli 11. Unaona? Na leo yaani na leo hizi kwa mashindano yote unaona ana goli 14. Ukichukua na za ndani tu ana goli 11. Unaona? Ina maana huko nje unaweza katatu. Unaona? Unajua kabisa huyu ni striker ambaye amekamilika na amelelewa katika soka la academic. Unaona? Sio mchezaji ambaye unamchukua mtaani kwenye ndondo unamuingiza kwenye mashindano. Unaona? Kusema kweli ukiniwekea Mayele na Baleke, mimi nampa Baleke kwa asilimia kubwa.
Wewe unahisi Baleke ubora wake uko wapi mpaka anaweza kumshinda Fiston Kalala Mayele?
Ubora wa striker yoyote, kwanza angalia tani yake ya mpira. Anapochukua mpira, anapopunguza, anapotoa pasi, hapo anapoenda kwenye position sehemu ya hatarishi. Unaona? Unajua huko ni striker. Pili, striker yoyote ukitaka kumjua kama ni striker ambaye ana uwezo wa kumalizia, angalia miguu yake jinsi anavyocheza. Striker bora yoyote yule duniani ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kushoto na kulia. Kuna goli ambalo aliwafunga Ihefu la pili. Ukiangalia tani yake ya mpira, mpira kama aliupeleka mguu wa kulia. Beki na golikipa alijua huyu anapiga kwa mguu wa kulia, lakini akapiga kwa mguu wa kushoto kwa nguvu ile ile.
Lakini sio mechi hii, mechi
Mechi ya kwanza ya Ihefu ya FA. Ukija kuangalia leo kwenye ligi, Nyone kafanya kazi huyu Nyoso kafanya kazi kubwa sana kumzuia Mayele. Unaona? Baleke alifanya kazi kubwa sana na alikuwa anamcheza faulu sana. Akamwambia mimi ni mkubwa kuliko wewe. Kiumri Nyoso ni mkubwa, lakini kisoka mimi ni mkubwa, nimecheza mashindano makubwa. Na amemuonyesha kazi yake ni nini. Kosa moja alilofanya la kumsahau tu goli. Unajua kweli huyu ni striker. Lakini leo hii Mayele ukimkaba tu ana uwezo tena wa kuweza kumkimbia beki na kutafuta nafasi ya kuweza kufunga.
kilio cha mashabiki wa Simba, kile ambacho walichokuwa wakilia muda wote kuhusiana na mshambuliaji, ifike pahala tuseme basi kilio cha mashabiki wa Simba kumtaka mshambuliaji,
Bado kilio bado kipo.
mnamtaka mwingine.
Unaona? Kwa sababu gani? Leo hii tumempata Baleke. Unaona? Je, Baleke akiwa majeruhi, ni nani atakuja kuibeba timu?
Moses Phiri yupo pale.
Phiri alipoumia, angalia mateso tuliyopata. Unaona? Tumekaa muda mrefu sana kumtafuta striker ambaye mwenye uwezo wa kufunga. Unaona? Mpaka ilipokuja dirisha dogo tumempata Baleke. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa hivi Phiri bado hajaingia kwenye mfumo kutokana kutoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo ikija dirisha kubwa, kwa sababu Simba inashiriki Super Cup mwezi wa 8. Kwa hiyo inahitajika apatikane striker kuweza kuja kumsaidia Baleke. Endapo atakuwa majeruhi au atakuwa na matatizo ya kadi, unaona? Yule ni mchezaji. Sio siku zote atakuwa mzima. Kuna siku ataamka hayuko fiti. Kwa hiyo lazima Simba wafanye juu chini. Kipindi hiki cha usajili asajiliwe striker mwenye uwezo kama Baleke au zaidi ya Baleke.
Kabla ya mpira kuanza hii leo Ihefu dhidi ya Simba, ulivyoona kikosi tu baada ya kumuona Chama hayupo, Saido Ntibazonkiza hayupo, Moses Phiri mwenyewe hayupo, Sadio Kanouté hayupo na baadhi ya nyota wengine kina Aishi Manula, goalkeeper number 1, Aishi Manula hayupo, huku tetereka labda baada ya kuona kikosi kimekuwa dhaifu.
Shoku nilikuwa nayo kusema kweli. Lakini sio kwa golikipa. Golikipa yule bwana mdogo mimi namwamini. Ana uwezo mzuri tu. Shuku yangu ya kwanza palikuwa kwenye beki. Unaona? Kwa sababu ni namba 2 na namba 3 na sehemu ya katikati. Hawajazoeana kwa muda mrefu na muda mrefu hawajacheza pamoja. Unaona? Lakini huku mbele ukichukua Kibu, ukichukua Sakho, ukichukua Baleke ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Unaona? Kwa sababu ninakumbuka Kibu sisi mashabiki tulikuwa tumkubali. Na yeye tulikuwa tunamuona mchezaji ambaye pamoja amepewa uraia wa Tanzania, tukajiuliza kwa nini serikali imeamua kumpa uraia huyu. Unaona? Lakini leo hii kocha akatuambia huyu ni mchezaji mzuri. Kuna vitu tu vichache vya kumrekebisha kama mchezaji ana uwezo wa kuvifanya. Unaona? Na kweli kocha leo ametuthibitishia kama Kibu ni mchezaji mzuri.
Neno moja kuelekea dabi, unaiona Simba itakuwa ni Simba ya aina gani mchezo huu wa dabi?
Naamini tarehe 16 Yanga wasipojiangalia na wasipokuwa makini, kiama kitawakuta. Zile saba ambazo amefungwa prison ambayo alikuwa anatusumbua miaka yote, huyu kibonde wetu ambaye tunampiga nyingi nyingi, kiama kitamkuta.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Amani ipo?
Ipo amani.
Mbona kama umepigwa na butwa pasipo na kwamba hujui lile ambalo lililotokea pale mkoani Mbeya?
Sijapiga na butwa lolote lile. Sijapigwa na butwa.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu, jina lako unaitwa nani na wewe pia ni shabiki wa timu gani?
Jina langu naitwa Mzee Kamikaze hapa.
Mzee wa Kamikaze. Ni msanii wa Bongo Flava ama?
Sio msanii.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Leo mpira umeutazama Simba dhidi ya Ihefu. Mchezo kwanza uliutazama kwa jicho la ngapi?
Mchezo mzuri tu amecheza. Timu zote zimbili zimecheza mchezo mzuri. Ila Ihefu ingikopo tangu mwanzo, angikopo anacheza mpira mzuri, anashambulia vizuri, angepata ushindi. Sema ngoma kipindi cha pili ndo amegeukia.
Ubora wa mshambuliaji wao Gian Otto Haaland Baleke, wewe kwako umelipokea vipi hili?
Mzuri mzuri. Nimempokea mzuri kwa sababu shabiki naacha hapa. Mzuri. Mzuri sana.
Unaweza ukasema yeye na Fiston Kalala Mayele bora huyu Baleke, Mayele anasubiri.
Mimi nataka niangalie siku akicheza na mimi ndo nitajua. Ndo nitatoa uzuri. Kwa sasa hivi siwezi katoa uzuri kwa sababu hajanifunga mimi. Mayele kaifunga Simba.
Lakini wanasema kwa Mayele
Kaifunga Simba, huyu hajaifunga Yanga.
kwa hiyo
Huyu akiifunga Yanga nitampa sifa zote. Nitamvalisha vyeo vyote nitamvalisha. Lakini kwa sasa hivi siwezi kumpa sifa hiyo. Kwa sababu anacheza na kina nani?
lakini
Mabeki gani anaocheza nao? Kwa hiyo siwezi kumpa sifa.
Mabeki hawa hawa waliokufunga wewe pale Mbarali mkoani Mbeya, Ihefu dhidi ya Young African ulifungwa 2-1 katika uwanja huu huu ambao Simba leo wamepata ushindi wa magoli 2.
Sawa, huo ndo mpira ulivyo. Mpira ndo ulivyo huo. Unaweza ukaenda ukafungwa kaja mwenzako akashinda, ndo mambo ya mpira.
Unahisi leo Simba ilikuwa bora eneo gani?
Simba leo bora kwa eneo leo ilikuwa mbele tu.
Ilikuwa mbele.
Mbele tu. Simba ilikuwa pazuri mbele, so nyuma.